Katika mazingira tulivu kwenye kijiji cha Ringwa, Ilmotiok, eneo bunge la Narok Mashariki, kaunti hii ya Narok, nduli asiyeonekana amekuwa akiwahangaisha wananchi katika kijiji hiki. Wengi wa wanakijiji ambao ni wafugaji wamekuwa wakikabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa kimeta au anthrax, ambao kando na kuwamaliza mifugo wao pia huwa na athari chungu nzima kwao kama wanadamu. Hata hivyo, hakuna refu lisilo na ncha, kwani shirika la Msalaba Mwekundu lilisikia kilio cha wakazi hawa na kuanzisha mpango maalum wa kuwakwamua kutoka kwenye lindi hili. Kwa ushirikiano wa karibu na washikadau wengine kama vile serikali ya kaunti ya Narok pamoja na wahusika wengine kwenye sekta ya afya, walianzisha mchakato wa kuwachanja mifugo katika eneo hili dhidi ya ugonjwa huu angalau mara moja kila mwaka, zoezi ambalo limekuwa likiendelea kwa miaka mitatu. Shirika hili lilianza kwa kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya wa kujitolea ambao huwasaidia katika utoaji wa mafunzo na pia taarifa kuhusu mkurupuko wa maambukizi mbalimbali kwenye jamii. Katika kijiji hiki cha Ringwa, Bi Joyce Tanui amekuwa akitekeleza wajibu huu kwa muda wa yapata miaka mitatu sasa, na amefanikiwa kuwaelimisha wanajamii kuhusu njia mwafaka za kujiepusha na maradhi, jambo ambalo ameliafikia kwa ushirikiano wa karibu na wazee wa kijiji, walimu na hata viongozi wa kidini.
Kwa majina naitwa Joyce Tanui. Mi ni CHV Community Health Volunteer wa kijiji naitwa Ringwa South, North na Central. Nafanya na CP3 Red Cross. Walikuja kutupea mafunzo miaka 3 iliyopita. Sa nasaidiana na community kuwafunza jinsi ya kuzuia magonjwa yenye inaweza affect ng'ombe kwa binadamu kama anthrax, rabies na kadhalika.
So kwa majina naitwa Celestine Ogutu, mimi ni CP3 Project Officer, Narok County. So here we trained community health volunteers, just like the other CUs where CP3 is being implemented. We trained them on community-based surveillance, on epidemic control for volunteers, specifically on the priority diseases in their communities. And one of the priority diseases in this community haswa is anthrax, and today we are privileged to have the vaccination being conducted in Ilmotiok Ward.
Wanakijiji katika eneo hili wamekuwa wakifaidi pakubwa na mpango huu ambao umewawezesha kupunguza idadi ya vifo vya mifugo wao kutokana na ugonjwa wa kimeta, kwani hapo awali hawakuwa na namna yoyote ya kujilinda. Malipo yaliyopunguzwa na taarifa zinazotolewa mapema pia zimewasaidia kupata huduma hizi kwa wepesi.
Yes, kwa majina ninaitwa Ngelechei Benjamin kutoka hii area ya Ringwa Lower. Tunashukuru kwa kutupea dawa za community. Tunasema shukrani kabisa, sababu hii ugonjwa inaleta madhara kwa wananchi wote. Tuseme kwa kweli hii chanjo hatungekuwa na chochote, sababu tulikuwa tunategemea tu tuseme wakilishi wa hii nini, tunategemea hao atujulishe. Kama angekuwa hatungefanya chochote, sababu tunategemea hao atupee ujumbe kwa kila mara, lakini tunashukuru hawa tena kwa sababu ametupea, na ni jana tu peke yake ndio alitupea hiyo ujumbe, na tumesanya watu, ameleta ng'ombe.
Shughuli nzima ya kuwachanja mifugo hutekelezwa na maafisa walioidhinishwa na imesaidia zaidi katika kupunguza idadi ya vifo vya mifugo. Ugonjwa wa kimeta kando na kuwaathiri wanyama, pia wanadamu wanaokula mizoga au nyama ya mnyama mgonjwa au hata kuweza kutagusana na wanyama walioathirika pia huwa katika hatari sawia ya kuambukizwa na ugonjwa huu.
Kwa majina naitwa Gilbert Korir, ni daktari wa veterinary on private services. Sasa nimekuwa nikifanya maneno ya vaccination tangu last year, around 2-3 years ago. Wao watu wa Red Cross walisaidia watu kufunza kuhusu hii ugonjwa ya anthrax. Sasa watu wengi wamejitokeza kuchanja ng'ombe zao. Sasa tumekuwa tukifanya hii for the last 3 years, tukifanya vaccination ya anthrax.
Na watu wa Red Cross wanasaidia jamii kuelimisha na kusaidia kwa mobilization.
Kwa majina ni Harun Gandie, afisa wa afya katika eneo hili yetu ya Ilmotiok Ward. Leo tumekuja kushiriki pamoja na departments za Veterinary Services ili kuhakikisha kwamba ng'ombe za katika eneo hili naweza kudungwa. So kwa hivyo leo katika ile shirikisho letu kati ya partners ya Red Cross na Wizara ya Veterinary Services tumeweza kupata himizo kwamba kuna cases ambayo zimeripotiwa area hii na wa community health volunteers. Sasa hawa wa volunteers ndio wametupatia information, ndio leo tumesanya katika community hii ng'ombe zaidi ya ng'ombe mingi ili tuweze kudunga. Hii ni shirikisho ambalo tunashirikiana pamoja Wizara ya Afya katika eneo hili letu ya Narok County ili tuone kwamba hii ugonjwa ambayo tunaripotiwa kila wakati na our volunteers ambayo tumetrain kupitia CP3 program ndio tumewezesha kufundisha hawa wana kijiji ili waweze wakipata kesi yote wanaweza kuripoti kwa wakati nzuri, ili tuweze tu control hizi diseases ambayo zina affect binadamu na pia ina affect wanyama.
Katika mchakato wake kusaidia wanajamii kuwafikia kiwango bora cha afya, shirika la Msalaba Mwekundu limeegemea sana ushirikiano kati yao na wanajamii wengine ambao umekuwa mstari wa mbele katika kufanikisha azimio hili. Utoaji wa taarifa pia umekuwa nguzo muhimu, na hivyo basi utendakazi wa wahudumu wa afya wa kujitolea umehakikisha kwamba wanajamii wanapata taarifa kuhusu zoezi la chanjo pamoja na njia mwafaka za kujilinda dhidi ya maambukizi haya.
So the CP3 project also contributes to the 2021-2025 strategic plan of Kenya Red Cross Society, where we build the communities to be resilient, including the diseases that they can experience in their communities. So our role is to ensure they have the necessary knowledge and skills to prevent, detect, and respond to diseases in good time to prevent outbreaks to occur.
Hizi magonjwa ambayo normally ina affect wanyama huwa pia ina affect binadamu. Kwa mfano anthrax. Anthrax, mtu akikula ng'ombe ambaye imekufa, kawaida itamudhuru ile binadamu pia. So kwa hivyo kuna ile uhusiano kati ya wanyama na binadamu. So afya ya wanyama na afya ya binadamu pia ni muhimu katika hii wakati. So ili kupitia juhudi zetu ambaye tumesaidiwa na timu ya Red Cross kutrain our volunteers kudisseminate information mpaka community. Ndio community sasa kwa wakati huu community hawakuli ng'ombe ambaye imekufa. So wakipata cases ambaye symptoms wanaangalia na wanareport immediately. Ndio tunachukua hatua kama wizara.
Natumianga wazee wa vijiji, mashule, naendanga mashule kuwapea ujumbe wanafunzi ndio wafikishie wazazi wao nyumbani. Sijaiona disappointment juu hata wao wamejua hizi magonjwa ni hatari sana kwa jamii. Sasa kila mara tu nikiwapea alert kuna jambo fulani linatokea, tuseme kaa kuna chanjo fulani, wanaitikia, hawawezi kataa juu wamefunzwa, wanajua.
Waswahili waliamba kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Katika kijiji hiki cha Ringwa, chanjo inayotolewa dhidi ya magonjwa kama vile kimeta imewasaidia wanakijiji kuokoa maisha sio tu ya mifugo wao bali pia yao kama wanakijiji na kuwawezesha kuendeleza shughuli zao za kila siku bila wasiwasi kuhusu afya ya mifugo wao ambao katika eneo hili ni kitega uchumi.
Tangu tufanye vaccination ya anthrax for the last 3 years, hatujawahi pata hii ugonjwa tena ikilipuka kila mahali. Juu before tuanze vaccination ya anthrax kulikuweko na macases mingi za hii ya anthrax. Sasa saa hii hatuwahi sikia sana mingi, although kuna moja moja tu, si kama zamani vile hatukuwa tumefanya vaccination. Sasa tangu tufanye vaccination imetusaidia, hakuna ng'ombe unasikia amekufa juu ya anthrax. Sasa tuwashukuru sana watu wa Red Cross juu ni hao walifanya jambo mingi sana kutusaidia kuelimisha jamii kupata hii chanjo ya anthrax.
Kwa sasa ni rahisi sana kwa community because tunakuja kile shirikiano yetu kati ya Wizara ya Veterinary Services na Ministry of Health, tunakuja vijijini ili tuweze kutumikia wananchi wakiwa katika vijiji vyao.
So wananchi wanaleta ng'ombe wenyewe baada ya kupata hii habari.
Sasa kitu nahimiza watu sana, sasa ile wamesikia kuna chanjo ya anthrax wajitokeleze juu hiyo ugonjwa ni hatari sana, ina affect binadamu. Sasa in case kama ng'ombe amekufa na uende ukashike hata damu peke yake inaweza kupatia madhara na inasambaa, morbidity yao inakuanga haraka na fatality inakuwa kubwa sana.